Baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kiambu wamewasilisha mapendekezo yao kwa kamati ya maridhiano wakitaka kaunti hiyo igawanywe mara tatu. Kiongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo James Nyoro na aliyekuwa naibu wake Joyce Ngugi, viongozi hao walishikilia kuwa kaunti hiyo ina zaidi ya watu milioni 2 na wamependekeza maeneo bunge 7 zaidi yabuniwe.
Wakiwasilisha mapendekezo yao mbele ya kamati ya maridhiano, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ameunga mkono swala la kubuniwa kwa kaunti zaidi nchini, haswa katika kaunti ya Kiambu.
When time, we non-partisan on politics. When time comes, you know. When time comes, we will come and tell you about the political issues. But today, we are, because it is so, so important that this caucus discusses about development of Kiambu, because that has taken a back step for a long time.
By the way, those are statistics of 2019. Right now we are talking about over 30% growth. And it is shooting higher and higher. People are growing, people are coming to Kiambu. And when they come, they come and live in Kiambu, even those in Nairobi.
Nyoro anashikilia kuwa kaunti hiyo ina watu zaidi ya milioni 2 na anapendekeza igawanywe mara tatu ili wakazi wa Kiambu waweze kupokea fedha za kutosha kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti.
For a division of county into 3 segments, we're asking for additional constituencies so that we can get more allocation. Kindly, kindly go through this document. Go through it and don't criticize it in regard to party affiliations.
Ile formula ambayo inatumiwa kugawa mali na kugawa pesa za nchi iweze kuangaliwa na irekebishwe, kwa sababu wanazingatia sana ukubwa wa shamba kuliko idadi ya wananchi, na tungetaka kila mtu agawiwe pesa, one man one shilling.
Kinachosalia sasa ni iwapo kamati ya maridhiano itaidhinisha baadhi ya mapendekezo katika ripoti itakayowasilishwa bungeni.